Future is now.
Comes to the application. Na ndio maana hata kabla sijaanza kurusha kipindi nilirusha ile interview yangu exclusive ambayo niliongea vitu vingi sana. So kile kipindi cha interview nimesema kwamba nitakuwa najijengea at least kila baada ya miezi mitatu minne nafanya tena interview ambayo nitajibu maswali mengine yote. This is why, I mean, this is the reason why, kwa sababu nimeona kwamba yani as in, sijifaidishi mimi mwenyewe through my application and then inakuwa tena hakuna exclusivity kwenye application yangu. I'm sorry to say, waandishi wa habari, sio kwamba nawanyimeni exclusivity, no, lakini nimeona kwamba kutumia platform yangu ni bora nikabase sana kwenye platform yangu kuliko kuwapa watu wengine habari ambazo naweza nikazitoa kwenye platform yangu. But umesema unaomba maswali matatu.
At least
It's okay, kwa heshima na taadhima nakupa uwanja wako.
mimi yeah, okay.
Ndio.
Mi naweza nikaanza na swali ambalo hapa katikati tumeanza kuzungumzia. Nadhani Nasibu amefanya vitu vingi sana vizuri, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani, naweza nikasema hivyo, ingawa sijui moyoni, aweze kuonyesha appreciation ya kwamba amefanya kitu gani ni WemaSepetu, si ndio?
Ndio.
Lakini inapokuja swala la kutoa sasa ile kuonyesha kwamba unajali, unathamini anachokifanya, unakuwa una doubt sana kuongea hicho kitu ya kwamba una wasiwasi like watu watanijaji hivi.
Ndio.
Ni kwa nini labda unakuwa na hizo hisia?
Well, asante kwa swali lako. Kibinadamu lazima mtu ujishuku. Yani as in, mimi nahisi kwamba binadamu kama utakuwa hauna wasiwasi katika maisha yako, pia wewe unakuwa sio mzima, kwa sababu utakuwa tu ni mtu ambaye you just go and do whatever it is, hufikirii mara mbili. Hata kuna saying inasema think twice before you leap, think twice before you do anything. So hata na mimi kibinadamu nafika point kwamba okay fine, I might appreciate him as a person, mimi kama mimi, lakini nita think twice na iwekaje out in the open watu wanielewe, kwa sababu wote tunajua kwamba mimi na yeye tumekuwa hatuko sawa, hatuko pamoja baada ya vile. Lakini once nikiwa nafanya kitu, hata kama ikiwa kiroho safi, watu waga hawachukulii vizuri. Na ndio maana hata the other time nilivyokuwa nimepost, niliandika to make it sure, I mean to make it clear kwamba jamani nilisema. So kuandika vile kwamba nilijifikiria, it's true because mimi I'm an open book, yani mimi waga niko hivi. So niliona kwamba nikiandika it's going to create pia awareness kwamba jamani nilishasema. So hata kama mkiniongelea, mkinitukana, mkinichamba, nilishaongea. So na sasa hivi Instagram yetu imekuwa ni Instagram, yani tunasema uwanja ndo wa kuchambana, uwanja ndo wa kutupiana maneno ambayo sio, uwanja wa yani hivyo. So ni kujishuku tu, kujihami, lakini it's not like when he does something mimi si appreciate. Na appreciate na namsifu, nampongeza hivyo, he knows better.
La pili tena, au tunafahamu pia sasa hivi Diamond hayupo na Tanasha, lakini pia WemaSepetu, Diamond amepitia mahusiano mengi ambayo mwanzo wewe ulikuwa na utofauti na wale aliopita nao, lakini tunaona sasa hivi, mimi kama mwanamke naona labda utupe pia experience yako kwenye hili, naona au uko karibu sana na DJ, I mean Peniel Mungila, uko na Hamisa Mobetto, una ukaribu na karibia wasichana wote ambao walipita nao Diamond.
Ndio.
Vipi labda tutarajie pia kujenga ukaribu na Tanasha na wengine wengine ambao wamenanilii kama mwanamke?
Mtu kama Hamisa mi nilimjua muda kabla hata hajaanza kuwa na Diamond. Mtu kama Peniel nimeanza kumjua tokea utotoni kwetu. Kwa hiyo sio okay, yalitokea ikatokea, hatukuwa tuko sawa, lakini hey, life goes on. Sio kwamba mtu hakuna, mimi siko na yeye, huyu hayupo na huyo Nasibu, so why? Yani kwa nini tuendelee kuwa na mabifu ambayo hayana mbele wala nyuma? So mi naweza kusema kwamba mi nacheka na kila mtu, mi nacheka mpaka na kichaa. Kwa hiyo whoever ambaye comes up to me hana negativity, it's okay with me. Na mwenye ubaya na mimi pia sawa, ila tu akae mbali. So hivyo.
Wema, hongera kwanza kwa kupata hili dili.
Asante.
Naona ni bidhaa tofauti na zote zinatumika kwenye mapishi.
Ndio.
Nirudi kwenye kipindi chako.
Ndio.
Umekuwa ukihusisha mastaa sana. Tutegemee siku moja utaenda kumchukua mama ntilie mtaani, utakaa naye ushare naye story ya maisha yake kwenye mapishi?
Yes, to start with nimesema kwamba ni deal sana na hawa ambao wako ni influence katika jamii. Kwa hiyo sio movie nitakuwa na deal nao. No, nitadeal mpaka na politicians. Nimeshafanya vipindi vingi sana vipo. Kwa hiyo nitadeal na politicians, nitadeal na presenters, nitawaita waandishi wa habari, siku nitatafuta hata wawili watatu ambaye nitawaalika. Hivyo I'm so sure kwamba kuna so many things we can share na vitu vingi ambavyo watu wanataka kujua. Kwa hiyo itafika point nitaita mpaka timu Wema, nitaangalia tu watu ambao wanafaa, lakini na mpango wa kushika kila idara kidogo kidogo mpaka wale ambao hawafahamiki.
Safi.
Yes.
Balozi yako ya pili ulipata ile ya nywele, hii ni ya machakula.
Ndio.
Vipi kuhusu kuangalia kwenye hili janga, watu wanaangalia Wema labda atafanya chochote kushawishi balozi zako ziweze kufanya lolote, hata kwa watu walioko mitaani, hata at least maski?
Well, of course, this is something ambayo tunaenda kufanya. Hata the other day tulikuwa tunaongea na bosi wangu, kuna vitu vingi ambavyo tumewaandalia wateja wetu sana sana. Kuna gift baskets, na katika hizo gift baskets pia kutakuwa kuna mambo kama sanitizer na masks. Kwa hiyo they should be prepared for all the things. Yani as in, kwa sababu right now corona is there. Inaishi, ipo na itaendelea kuwepo. Hatujui mpaka lini itakaa. Tunaomba Mungu iishe, lakini as long as ipo basi awareness lazima tu create. Yeah.
Okay, kwenye swala la tukizungumzia labda corona, Wema ni mpishi, lakini kwenye upishi kuna mambo mengi, kuna fruits, kuna salad mbalimbali, lakini pia juzi au hapa katikati Mheshimiwa Rais ameweza kutoa aina ya matunda pia ambayo yamepatikana na hivi virusi vya coronavirus.
Ndio. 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 Na corona. Ndio.
Wewe kama mpishi kwenye swala la matunda, labda unalizungumziaje hilo swala?
When it comes to swala la matunda corona, kiukweli nisiwe mwongo, tunda la papai mimi silipendi. Silipendi, kwa hiyo vile limekutwa na corona mimi naona hamna shida, kwa sababu papai inatumika kwenye biriani, lakini mi biriani yangu siweki papai. But it is very dangerous. Siwezi kusema nina nini cha kusema, labda sijafurahia au nimefurahia, which is there kwamba hakuna mtu ambaye amefurahia, ila what I would suggest for people, waendelee tu kujikinga, na as for groceries, kama hivi vitu vya kupika, vitu vya jikoni, watu hata kama wanaenda kununua wa make sure kwamba wanaviosha, kwa sababu it's there. Yani as in corona ni kitu ambacho naweza kusema kwamba it is so hard kuepuka, kwa sababu tutasema kwamba tutavaa mask, tutafanya nini, lakini bado utakutana na kitu ambacho yani kuna vitu ambavyo it's so hard to avoid. Kwa hiyo it's just watu tu wawe careful. That's the only thing that you can tell people. And we should really pray to God. Sababu this thing is really bad. Yani kitendo cha kuanza kuua watu na watu kila siku wanakufa, it's scary. So tuombe Mungu, tujitahidi tu kujikinga.
Asante Wema, japo nina mengi.
Itabidi nikutafute kwa muda wako.
Swali langu kwa Dash.
Yes.
Dash, kwa nini Wema? Na kuna wasanii ambao pia wamesainiwa maneno, kwa nini Wema?
Ano, hii ni kampuni yetu ya Red Gold tunaongelea. Mimi ni marketing director wa Red Gold kama kampuni. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na tumeona kwa nini Wema, kwa sababu tulikuwa tunafuatilia show yake inavyokuja, the way anavyoifanya it's different na ukiangalia show zingine za upishi, anavyokaribisha mgeni, wanavyokaa, wanapika kitu ambacho wote wanapenda, wanavyopiga story. Yaani show ilivyopangwa ndio imetuvutia. It's the style of the show. Na tumeona kwa sababu tuna bidhaa nyingi tunataka tu promote, ni sehemu nzuri kwa sababu kwenye upishi kila kitu kinatumika. Ndio maana tumeamua kui sponsor.
Bwana, pia kumekuwa na maswali, sijui ni mawazo na nini na vitu kama hivyo kwa mashabiki wengi sana wa WemaSepetu, ila mimi nitaendelea pia kusema hongereni Red Gold tukishirikiana na Wema. Kuna umati, kwa mfano kama sisi siku moja tunatamani tupate nafasi ya kuambiwa bwana, tukimaliza hapa tunakwenda kwenye mgahawa fulani, kile chakula ambacho kinapikwa sasa pale mtakikuta chimbo fulani ambayo ni Wema, kila kitu kinapatikana pale. Je, hiyo kitu kwa mashabiki ambao wanauliza iko njiani, iko kwenye malengo, iko kwenye plani au ikoje? Wema, kwako.
Asante sana kwa swali lako Simple. Nadhani kitu ambacho watu wamekuwa wakitamani sana ni kuonja mapishi yangu, kwa sababu Kwa sababu sifa zimekuwa ni nyingi sana mpaka mimi mwenyewe sometimes zinanizidi. Naona kweli najua kupika kiasi hichi ambacho watu wanasema au ndio hivyo. Sikuwahi kufikiria kabla sijaanza kupika kwenye show, lakini baada ya kuanza kupika na nazidi kujiona kwamba kila siku nazidi kuwa mtamu kuliko wa jana, kwa sababu sasa hivi nimekuwa master. Yaani nahisi sijui ni kukaa sana jikoni na vile kuwa na practice every day. Kwa hiyo
Lakini unaweza kuwa ni delivery fulani ya kizazi sana.
ili mradi tu. Sasa unajua raha bwana ya mgahawa, mfike pale mnikute hata mimi mwenyewe niko nakorofisha.
Yeah.
Mgahawa ndo mzuri. Delivery ngoja kwanza sasa hivi tupike kwanza kwenye Cook with Wema. Yes. Yes, mami.
Mashabiki zako wangependa kufahamu kwamba ubalozi huu ni wa muda gani, alafu pia kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka Diamond pia alishawahi kupata ubalozi huu, lakini sidhani kama kwa upande wangu mimi kwamba akufanya vizuri na pia ulikuwa ni wa muda mfupi. Je, WemaSepetu umejipangaje kwenye
Sasa hayo ya